Ebana, mambo vipi? Karibu tena katika ile chaneli yako pendwa ambayo inahusisha masuala ya filamu, masuala ya simulizi, mikasa ya kusisimua. Ya vile vile kwa wakati huu utakwenda kuwa na session ambayo itahusisha masuala ya kimapenzi. Ya utakwenda kuwa pamoja nami yule mtangazaji wako murua kabisa maarufu kama Oland. Ya moja kati ya vitu ambavyo tutakwenda kuvizungumza siku ya leo katika ile session yetu ya mapenzi, basi tutakwenda kuzungumza vile vitu ambavyo mwanaume anatamani, vile vitu ambavyo vinamvutia sana mwanaume kutoka kwa mwanamke. Yamkini umekuwa ni bishosti bidada ambaye unahisi labda kuna namna moja au nyingine ya yule unamhitaji hayupo karibu na wewe kama huenda ambavyo wewe unatamani ingekuwa. Basi leo utakwenda kujifunza vitu vichache, tutakwenda kujifunza pamoja. Moja kati ya vitu hivyo utakwenda kuzungumza kitu cha kwanza kabisa, unatakiwa kupenda mwili wako kwa namna hii, pasipo kujali kwamba una muonekano wa namna gani, una shape la namna gani. Kitu cha kwanza unatakiwa kujipenda wewe binafsi. Mmoja kati ya wataalamu wa masuala ya mapenzi waliwahi kuandika kitabu kimoja ambacho kiliitwa PS I Love You kutoka nchini Marekani. Wanazungumza kwamba mwanaume, asilimia kubwa ya wanaume wanavutiwa kwanza na muonekano wa binti au mwanamke, namna ambavyo uko smart. Ya smart kwa namna inaweza ikawa ya muonekano wa kimavazi, ya unaonekana kwa namna moja au nyingine kuwa smart. Nadhani unaweza kuwa nielewa pasipo kuzingatia namna ambavyo yamkini una shape la namna gani, sijui una muonekano wa namna gani. Kitu kikubwa unatakiwa kuwa smart, smart katika muonekano wako. Hata mentally unatakiwa kuonesha kwa mwanaume kwamba wewe ni mtu smart. Yeah. Basi katika swala la pili vile vile ambalo tutakwenda kulizungumza, unatakiwa kuwa na confidence. Lazima uwe ni mwanamke ambaye ni jasiri, uonyeshe ujasiri wako mbele ya mwanaume. Katika moja ya jarida ambalo nimepata kulisoma, wanaeleza mwanamke jasiri unaweza wakati mwingine ukaexpress kile ambacho unakifeel kwa mwanaume. Ukiwa una hisia kali za mapenzi, basi unaweza ukazieleza moja kwa moja wazi. Imekuwa ikitokea ni mara chache sana ukakuta mwanaume akavutiwa na mwanamke ambaye ana aibu kiasi cha kwamba hawezi kueleza zile feelings zake, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mwanaume anapenda zaidi ni kuona kwamba mwanamke anaweza akaexpress kile ambacho anakifeel. Yeah, basi hiki ninachokizungumza zaidi ni kwa wale wanaume ambao anaweza kawa ana future na wewe. Yeah, tukiwa tunazungumza kwa mfano swala zima la confidence, ukamuonyesha kwamba wewe uko mental fit, mwanaume yote atatamani kuishi na wewe. Hii ni kwa kama nilivyosema awali, ni kwa yule mwanaume ambaye anaweza kawa ana future na wewe, anatamani mkatengeneza chemistry ya pamoja, tofauti na wale wanaume wa kubang kwamba siku mbili tatu tu mtakuwa pamoja, then baada ya hapo nothing work out. Kwa hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Ya, nashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Unaweza ukaweka maoni yako hapo chini. Ya vile vile kama una mkasa wa kusisimua ambao ungependa kushare na watu, unaweza ukatutumia kupitia simu namba 0652684407, ikiwa ni mkasa au una maoni au ungependa kupata ushauri, kutoka kwa wataalamu wa masuala ya mapenzi. Unaweza ukatuma kupitia hiyo namba, lakini kwa WhatsApp tu, na usipige simu tafadhali, tuma message kwa WhatsApp pekee. Nasema asante kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Tukutane tena katika awamu ya pili ya session hii inayohusu masuala ya mapenzi. Nisipende sana kukuambia katika session inayofuata tutaenda kuwa pamoja, tutaenda kuwa na nini hasa, tutaenda kuzungumza vitu gani, lakini swala la msingi, usisahau kusubscribe, bonyeza button nyekundu hapo chini ya video hii, kisha bonyeza kengele, utapata notification sana wakati ambapo tutakuwa tume add new content, tutakuwa tumeongeza kitu kipya katika channel yetu. Nasema asante kwa kuendelea pamoja nasi. Ni mimi yule mtangazaji wako murua kabisa anayekwenda kwa jina la Olan